Bana, mambo vipi mtazamaji wa Kings Media? Karibu, mimi naitwa Cisco, niko na taarifa za moto kweli kweli kwa ajili yako. Karibu nikusogezee taarifa nzito kweli kweli kutoka Yanga. Yanga wamezamilia ule ubaya ubwela wa Simba. Yanga kama vile na wao wameuhamishia kwenye klabu yao. Shughuli ni nzito kweli kweli. Ziko taarifa rasmi ambazo zinatokea bodi ya ligi kwamba Yanga kama vile wameamua kuikalia kooni bodi ya ligi. Lakini kabla sijakusomea barua ya Yanga japo kidogo tu ili uweze kuelewa hiki ambacho nakizungumza, kwa sababu Yanga wameitaka bodi ya ligi iweze kutoa maamuzi ya wao kupata pointi 3 na mabao 3, lakini pia walipo takriban milioni 56, lakini bila kusahau pia wameitaka bodi ya ligi ndani ya masaa 72 iweze kuwajibu, la sivyo kitaeleweka. Wako tayari kwenda FIFA, kwenda CAF ili mradi wapate haki yao. Barua ipo hapa, nitakusomea japo kwa vifungu vifungu ili uweze kuielewa. Mimi naitwa Cisco, lakini nikwambie tu ya kwamba kabla sijakusomea kile ambacho nimekuandalia, nguvu kubwa mno napewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Kipindi hiki cha mvua, kwa nini uteseke ulale na mabeseni wakati sisi tupo na tupo kwa ajili yako? Tunakupatia bati aina zote bwana, za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga unazipata kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake yes ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Karibu sasa niweze kukujuza kile ambacho nimekuandalia, na hapa sitaki kukupotezea bado lako na muda wako, wacha nikupeleke moja kwa moja. Taarifa hii bwana inasema ni kwamba bana, katika malalamiko hayo rasmi ambayo Yanga wameyapeleka kwenye bodi ya ligi, licha ya kuomba alama zao 3, wanataka walipwe gharama zote za maandalizi ya mchezo ambao ni shilingi milioni 56 435,000 ambazo zimeainishwa katika kipengele nambari 17 cha barua hiyo yenye vipengele 19. Hapo Young Africans hawataki masara, wanataka walipwe gharama ambazo walizitumia kuandaa mchezo huo wa tarehe 8 ambao haukuchezwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Walikuwa wa kwanza kutoa taarifa ya kwamba hatutacheza mchezo huo kwa kosa waliolifanya mabaunsa wa klabu ya Yanga, na Simba wakapata hapo hapo kichaka cha kutaka mchezo huo usiweze kuchezwa. Katika kipengele nambari 18 wanasisitiza kwamba wanataka ifahamike wazi hawako tayari kucheza mechi hiyo katika msimu huu na kwamba mechi ilighairishwa kwa makosa ya makusudi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo wanastahili Young Africans kupata alama zao 3. Kwenye hiyo barua yao iliyokwenda kwenye bodi ya ligi, ukisoma vizuri kipengele cha 18 ndivyo ambavyo Yanga wanaeleza hivyo ya kwamba mechi imeahirishwa kwa sababu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanya makusudi na kulikuwa hakuna sababu yoyote ya msingi ya kuahirisha hiyo mechi. Hivyo Young Africans wanajiona wao wanastahili kupata alama zao 3 na si vinginevyo. Hivyo wameitaka kamati hiyo iweze kuwapatia alama hizo 3 ambazo Yanga wanazihitaji. Ukisoma vizuri pia Young Africans kuna sehemu wameikomandi bodi ya ligi ndani ya muda ambao wao wanauhitaji waweze kujibiwa, na kama watashindwa kujibiwa vizuri na kwa wakati, wako tayari klabu ya Yanga waweze kusonga mbele kwa maana ya kufika CAF pamoja na FIFA ili kudai hiyo wanayoiona wao kama haki yao ya msingi. E bwana we, wameipa bodi ya ligi masaa 72 Yanga baada ya kupokea barua yao kutoa maamuzi ya haki na weledi kwa kuzingatia madai yao. Hii Inaonyesha jinsi gani Young Africans wako serious na hiki ambacho wanakifanya, kwa sababu wanataka masaa 72 pekee bodi ya ligi iweze kuwajibu na si vinginevyo. Na bodi ya ligi ikishindwa kufanya hivyo ndani ya masaa hayo 72, Young Africans wamesema wako tayari kusogea mbele, yani kwenda kwenye ngazi za CAF pamoja na FIFA ili kudai, kwa sababu mpira wa miguu ni jambo ambalo linaendeshwa kwa ngazi. Kuna ngazi ya taifa kwa maana shirikisho la mpira kwenye taifa ama nchi husika, lakini pia Afrika na sisi tuko na shirikisho la mpira barani Afrika. Kuna ngazi pia maalum kwa ajili ya kusikiliza mambo maalum. Hivyo Young Africans wamesema watakwenda huko. Young Africans hawakuishia hapo. Mwisho kwenye barua yao ya Yanga wanasema kama madai yao ya alama tatu na mabao matatu na gharama zote za mchezo hazitazingatiwa na kupewa umuhimu wa kupata haki yao, watalipeleka swala hili kwenye mamlaka za juu zaidi ili waweze kupata haki yao. Hiyo ndiyo barua rasmi ambayo Yanga wameiandikia bodi ya ligi, wanazitaka alama zao tatu muhimu. Na maswali ya kujiuliza, je, ni kweli Young Africans wanastahili hizo alama tatu ama vipi? Kwa sababu bodi ya ligi iliahirisha mchezo, lakini Yanga walipeleka timu, na unajiuliza bodi ya ligi pia walifanya huu mchezo usicheze kwa kanuni ama sheria zipi za mpira wa miguu? Yako maswali mengi ya kujiuliza, lakini Young Africans na wao wanaweza pia wakajiuliza maswali mengi mno. Lakini hayo maswali bwana, huenda na wewe unajiuliza. Unaweza pia kudrop comment yako hapo chini, alafu kaendelea pia kutupa taarifa namna ambavyo wewe umelichukulia swala hili na unalielewa swala hili, nini hasa ambacho kifanyike kwa lengo la kuokoa mpira wetu wa miguu Tanzania, lakini lengo pia la kufanya tusikutane na lungu la CAF na FIFA, kwa sababu mpira bwana hauhitaji mambo mengi, unatakiwa uchezwe. Mimi naitwa Cisco, lakini wakati nazungumza hapa, nguvu kubwa mno nilikuwa naipata kutokea Bati Quality, kwa sababu hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Hakika sisi hatubahatishi. Ni kusihi tu ya kwamba endelea pia kulifuatilia vizuri sakata la Yanga, kwa maana pia tutaendelea kukupa taarifa bora kwenye nyakati sahihi, na kila taarifa itakayotoka utaipata hapa. Soon pia tuna kipindi muhimu mahususi kwa ajili ya CEO wa klabu ya JKT Tanzania, Jemedari mwana wa Saidi, na yeye amekumbana na lungu la bodi ya ligi. Kwa taarifa hiyo pia basi endelea kusalia hapa mdogo mdogo, lakini nikukumbusha kusubscribe ni muhimu kweli kweli. Usisahau pia kulike pamoja na kushare video zetu ili ziwafikie watu wengi na watu waendelee pia kutuamini, na ndio maana tunatoa taarifa bora za michezo na burudani. Nyuma ya kamera yuko Yusuf mwana wa Katala Mbula, Mnyamwezi huyu asiye na makuu. Mimi naitwa Cisco, lakini nikushukuru wewe ambao ulichagua Kings Media kama sehemu sahihi ya kupata taarifa. Kwa heri.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco, Master of Ceremony.
If you believe it, say amen.